Kwa hii nafasi ambayo nani nisaidie kidogo at least nakuomba.
Wewe ongea tu, tutapost.
Haya, asante Mr. Speaker kwa hii nafasi. Mimi ndio naitwa Engineer Kevin.
Yeah.
Na watu wameongea mzuri, watu wamesema vizuri sana. Oh, mara tuache kutusi nani? Viongozi. Hiyo ndio mzuri.
Yes.
Hiyo ndio mzuri, lakini kizungu inasema charity begins at home. Nyinyi ndio muanze nayo kuacha kutusi kwa viongozi. One term ndio nalidi kutusi viongozi hapa. Yeah. Na wao ndio wako na wanajifanya wako na pesa zaidi kuliko two term. So mimi nataka nikwambie, nyinyi kwanza mkuwe na tabia mzuri, ndio sisi two term tutakuja kuwafuata. Two term hatuna maneno, ndio naona mimi watu tunaweza huwezi niona kwa vurugu. Mimi nimejipanga kivyangu. Na ngoja tu ukuje unichokoze. Nikumalize kwa hewa papa. So nikiingia kwa siasa, siasa ya Gladys Wanga na James Orengo, hiyo peke yake nataka niongee, niende niwachie ndugu yangu. My friend, Gladys Wanga aliojiwa kwa Senate. Ilipatikana Gladys Wanga amejenga choo ya 500 million. Si ndio?
500 million.
Two doors.
Two doors niliona.
500 million.
But niliwaambia hao viongozi ambayo walichaguliwa pale Luo Nyanza. Nyinyi ni 500, oh, pole pole. 500,000. Pole pole. Nyinyi viongozi mlichaguliwa na wananchi wa Homa Bay na Siaya. Na hao viongozi hao wananchi hawa ndio bado wanakuja kupigia debe hao viongozi ambao wanafanya nini? Wanaiba. Ukiangalia track record ya maendeleo, wale governors ambayo wamescore vizuri sana pale Luo Nyanza, tuko na counties ngapi? Nne kwa Luo Nyanza, Kisii tuko na ngapi? Mbili. Wacha nikwambie wale wamescore ile passback ambayo inatakikana. Ndio tunapiga sasa hapa hamjui. Kaunti ya kwanza ambayo imekuwa mzuri zaidi ni Kisii County ambayo imescore 76%. Simba Arati. Inapata na Kisumu County, mara ambayo inatoka Professor Anyang' Nyong'o, ambaye Anyang' Nyong'o amescore 70.
Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe Willy.
Ngoja ndugu yangu, ngoja.
Wewe Willy.
So ukiangalia the poorest second last, Siaya ndio mwisho zaidi ambaye imescore 34%. Yeah, that's true my friend.
Hiyo utafiti inakuwa ya uongo.
So wacha tu kuwa uongo, lakini ni ukweli. Because umesikia roundabout iko kwa tumbo ya nani?
Nataka kusafisha hiyo.
So nikikwambia hapa my friend, hatuwezi kubali kusupport viongozi na hao watu ndio wanakuja kumaliza hii nchi because Wakenya wamekuwa confused. Hawajui mahali ambao wanaenda, bora tu apate ile kitu kidogo ambayo amepewa aenda kule, ajui kesho ni nini. Ndio maana hii one time nimeona hawa one time wengi wana familia. Wamekaa tu nde. Unaona? Wanakaa tu nde, hata ukienda kidogo kidogo unapata muda amekaa pale usiku hata halali.
Tumefinywa. Hata usiku wa manane hana bibi.
Tunataka kusupport viongozi ambao itakuja kubali. Kama Orengo anafanya makosa, anafanya makosa. Kama Gladys Wanga amefanya makosa, amefanya makosa. Lakini hatuwezi kubali kukuja kutusi viongozi Jacaranda. Yeye alichaguliwa na wananchi, wewe hujachaguliwa. Lazima tupe heshima yao. Angoje debe 2027. Kama ulijua ulifanya maendeleo utarudi. Kama hukufanya maendeleo home.
Oh.
Nyumbani. Hapo sasa.
Lakini mambo ya one term na two term ambayo kwa hii bunge hii itakuja kuisha. Hii one term ni upepo chafu tu, hii ni chafu ile kama ile mtu amehara hapa inanuka inapotea. Two term.
Mnakuja na toothpick, mnakuja na toothpick hapa, alafu mnatuambia tu force.
Angalia, angalia. Usiku tulia. Sawa, sawa, tulia. Tulia kiko wapi?
Tu force two term.
Tulia usiku.
Wananchi
Usiku tulia. Tulia usiku.
Changa changa.
Wakati hivi.
changane wa mama yako. Umbwa.
Usiku tulia. Wacha tumalizie kwa.
Dr. John Garang de Mabior alisema Salva Kiir hakuacha Salva Kiir Madrid.
So sawa sawa. Usiku tulia bwana.
Na ameamka. Hujui usiku ameamka.
So nasema hivi. 2027 niliwaambia jana, wewe sahi sangwenya ndugu zangu. Sangwenya tu, najua sahi, wacha nisangwenye kama.
Kama wewe
Wacha nisangwenya tu vile unasangwenya usiku. Lakini ikifika wakati wa midi midi ile katikati ya usiku
wa manane
Midi midi.
wa manane, mtajua kura ambayo imewekwa ni Daktari William Samoei Ruto.
Samuel Ruto.
Kama hutaki usiku wa manane, hii kipara nitanyoa yote, my friend.
Kana mama yako.
Hapana, nyinyi mnakuja na toothpick alafu mimi niseme.
Wacha nikupe kidogo.
Ndio hiyo uko nayo.